Ni vyepesi mtu kumchagua mtu mashuhuri au mtu maarufu kuwa role model wake, lakini wengi tumekuwa hatufahamu madhara ya role model. Mfano, unaweza kumchukua mtu maarufu akawa role model wako. Huwezi jua ametumia njia gani kufika pale alipo. Kuna wengine wametumia njia za mkato kufikia hayo mafanikio unayoyaona. So endapo utamchagua awe role model wako, kuna madhara mengi sana. Leo tutakwenda kuangalia madhara manne ya kuchagua role model. Madhara ya kwanza, role model anaweza kukatisha tamaa. Watu wengi wamekuwa wakitunga stori za uongo au historia za uongo kuhusu mafanikio yao. Anakuambia labda mimi nilianza kuuza karanga, mwisho wa siku nikafanikiwa kufungua kampuni kubwa. Kumbe alitumia njia za panya, alitumia njia za magendo kufika hapo alipo. Kwa hiyo utakapojaribu kuiga zile njia kwa kuuza karanga, utakapoona husongi mbele au huoni dalili ya kufanikiwa, moja kwa moja utaweza kukata tamaa. So kupitia yule role model utakuwa umekata tamaa. Athari ya pili ya role model, atakuingiza kwenye tabia zake. Mara nyingi mtu mwenye pesa au mtu mwenye mafanikio huwa ana nguvu kubwa ya kuwashawishi wale watu ambao wanamchukulia yeye kama role model. Labda kuanzia wearing style yake, shaving style na talking style. Watu wengi tumekuwa tuna tabia ya kuwaiga wale watu mashuhuri, wale watu maarufu. Tunaona mfano hapa nchini kwetu, watu wengi wamekuwa wakimuiga msanii Diamond, akisuka rasta na wenyewe wanasuka, akivaa hereni na wenyewe wanavaa. Hizo ni athari. Atakuingiza kwenye tabia ambazo zilikuwa sio asili yako. Athari ya tatu ya role model, anaua uhalisia wako. Huenda labda wewe uhalisia wako ulikuwa ni tofauti kabisa, lakini kutokana na kwamba amekuvutia na umeamua kumchagua kama role model wako, unaacha ule uasili wako, unaanza kuiga maisha yake. Moja kwa moja umeshatoka kwenye uasili wako, umeshaenda kwenye kitu ambacho sio cha kwako. Athari ya nne, role model anadumaza akili zako. Unashindwa kuwa mbunifu, unashindwa kufanya mambo mengine ya ziada, unaiga pale alipopita, kitu ambacho si kizuri. So si vema kuwaiga role models. Ni vema ukasoma vitabu na ukagundua kusudi lako la maisha, ukaliishi wewe kama wewe. Kumbuka, umekuja duniani wewe kama wewe, usiishi maisha ya mtu mwingine. Unapomwiga role model, unakuwa unaiga maisha yake na umesahau maisha yako. Big up, please subscribe channel yetu.